Yameunganishwa na kumjua nani? Mungu. Mafanikio ambayo watu wanakimbizana mpaka hata Mungu anamsahau, hawajui. Haleluya. Mpaka miaka inakatika, miaka inakatika, mtu anastaafu, miaka imeisha, tayari anakuja kushtuka na miaka 70 na hamna mafanikio. Kwa nini? Anayatafuta, shetani anamkimbiza kwenye upepo, anakimbiza upepo. Biblia inasema mjue sana nani? Mungu, ili ufanikiwe, na ndipo mema yatafanyaje? Yatakuja. Unaweza ukaona sasa neno kujua Kiingereza is knowing, knowledge. Haleluya. Sema knowledge au kujua au kufahamu. Kufahamu ni kina cha kujua, ni kina. Haleluya. Kufahamu ni kina cha nini? Cha kujua. Ngoja nikwambie. Huyu labda niseme mimi mke wangu namfahamu, lakini ngoja niseme naendelea kufanyaje? Kumfahamu. Kuna namna mtu anavyoonekana na kuna namna mtu jinsi alivyo. Jamani, tunaenda sawa? Kwa hiyo unaweza ukamjua mtu kwa jinsi unavyomuona, jinsi unavyomsikia, jinsi anavyosema, jinsi anavyojieleza. Huyu asikalokali mtu mzuri. Lakini kuna namna yeye halisi alivyo. Sasa ili ujue jinsi alivyo, haleluya, hapo inabidi aidha sasa upate muda naye tena ujifunze, haleluya, ili umfahamu. Watu wengi leo wanaishi na watu wasio wafahamu. Haijalishi mmekaa miaka 15, miaka 20, unaweza ukakaa na mtu hata miaka 30. Hujawahi kusikia watu wanaachana wakiwa miaka 30 kwenye ndoa? Hujasikia? Hamjasikia nini? Hamjasikia? Hamjasikia mpaka wanasema sasa uzee wote unaenda wapi? Na watu wanaanza kushangaa. Hawa ni wageni wawili walikuwa wanaishi kwa wamejuana. Kuna baadhi ya vitu wamejuana vikawaunganisha, lakini hawajafanya. Haleluya. Haleluya. Ukiishi na mtu ambaye umegoma kumjua au kumfahamu au kumjua kwa kina, utaishi kwa kuvumilia. Wangapi wanasema vumilia? Vumilia tu. Vumilia tu. Msingi wa ndoa si kuvumilia tu. Haleluya. Unaweza ukaepusha kuvumilia kwa kujitahidi kujua, kumfahamu mtu, kumuelewa. Chochote ukishakielewa, ngoja nikwambie, hakikusumbui. Kuna watu wanaishi na machizi. Kaka wanasema bado leo una kazi. Huyu sasa unalala kabisa. Anasema kaisha mjua, wewe hujamjua, ndio maana unaona haiwezekani. Mwenzio amemjua. Kwa hiyo amemshinda adui kwa sababu amemjua mtu anayekaa. Ukishamjua utamkubali, utaamua aidha umkubali au umkatae, wewe utaamua. Sasa ngoja nikwambie, usiwe kama watu wengi walio barabarani ambao anajua, haleluya, anataka lakini haonyeshi kama anataka. Vitendo vyake havionyeshi kama anafanyaje, anataka, japo yupo, kuondoka haondoki, yupo, lakini vitendo vyake ni kama ataondoka kesho, ni kama hataki. Hata hivyo nakaa na wewe basi. Vitendo vyake vinaonyesha hata hivyo nakaa na wewe basi. Ngoja nikwambie, hayo ni mateso makubwa. Ukishamjua mtu amua, haleluya, kwamba ninaendelea, na ukiamua kuendelea endelea, sio uamue kuendelea huku umekataa. Sio kama mtu ananielewa. Hautakuwa na amani, hautakuwa na nini? Na wale vijana mpo, tuliongea na vijana jitambue. Sasa hapo tumechanganya wote wanao watarajiwa, kwa sababu ndani yetu ya kwanza. Haleluya. Jitambue, ndio tulianza siku tuliongea na vijana wajitambue. Bwana asifiwe sana. Mtu anasema nitamjuaje? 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 Kwanza usitake kumjua mtu sahihi, jitambue wewe. Wewe kwanza ni nani? Watu wengi wanatafuta kujua hivi huyu ni sahihi, huwezi kujua huyu ni sahihi au si sahihi kama wewe hujajitambua. Haleluya. Unapoenda mjini, unapoenda Kapata mshahara huko, alafu anaenda tu kuzunguka baadaye. Madukani. Haleluya. Yaani hajafanya kazi yake ya kujua anataka nini, anazunguka. Mara ameingia tu kwenye nani ya madera, duka moja la madera. Sema hili dera zuri. Shilingi hapa ile shilingi. Akiangalia mbele nipe hiyo, anaweka. Haleluya. Kapita sehemu nyingine kakuta wanauza nini vitenge sio ya nipe, kwa sababu anaendeshwa na fursa, kwa sababu anaenda. Mwisho wa siku akirudi nyumbani anaanza kuangalia hata hii dera nilinunua na nini. Anaanza kwa sasa nilinunua na tayari ameshatumia laki 80,000 60. Jitambue, jua unachotaka kwanza, ndipo kile ndio kitu cha kwanza. Ukijua unataka gauni, huwezi kuingia kwenye duka la suruali. Wadogo zangu. Ukijua unachokitaka, mimi nataka nyanya, nataka nyama, nitatafuta bucha. Ili unataka nyama, unaenda kwa wauza samaki. Au unataka nyama, au unataka kula nyama, au wao wanapitaka babani. Mchita chicha, nini? Ferege, wao wanapitaka wanaimba na sauti kana speaker, unajua la kitete. Mtaa mzima mtasikia. Ferege, ferege, ferege. Wewe unataka nyama, utamkimbia. Ferege, ferege, kwa sababu unataka nini nyama? Utakuta. Kwanza kabisa anasema nini? Ferege, huyo achana naye, huyo hatari. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajitambua, unajua unachotaka. Sasa umepanga orodha kwa 20, mchungaji anachanganyikiwa kabisa. Yaani huyu nikimwona ni kama yuko sawa, lakini ana macho ya kushoto. Huyu nikimwona yeye sasa mguu akitembea yeye shida yake tu kama akinyoosha mguu kidogo kakaa vizuri, huyo nadhani nani. Sababu zenyewe anazotoa ni za kipuuzi, hazina hata nini. Huyu mwingine huyu shida yake ana kichogo, lakini nikimwona akiongea akili yake iko vizuri. Utajaza orodha na mwisho wa siku utaishia kuchanganyikiwa kwa sababu hujui unachotaka. Na kwa nini hujui unachokitaka? Kwa sababu hujajitambua. Chukua kazi ya vijana. Ndio kazi ya msingi. Hiyo ndio kitu cha msingi vijana wanapaswa kufundishwa watoto. No, who you are, what you want, unataka kuwa nani? Unataka. Yesu anakutana na Bartimayo. Bartimayo ni kipofu, haoni kabisa, ni kipofu maarufu. Ushakutana na vipofu maarufu? Namkumbuka Matonya alikuwa alikuwa kipofu maarufu. Bartimayo alikuwa kipofu mashuhuri, kila mtu anamjua. Haleluya! Kakutana na Yesu. Unajua Yesu hakumwambia pokea macho kwa Mungu. Yesu alimwambia unataka nikufanyie nini? Sasa unajiuliza nikufanyie nini na unaona sioni mzee. Umeona kuna watu wanasema Mungu anajua. Mungu anajua inshallah. Mungu anajua. Ngoja nikwambie, Mungu afanye hivi. Mwingine anachokijua sio wewe unachokitaka. Kwanza mpigie Yesu makofi kwa kukujali wewe. Kwa sababu akikupa anachokijua yeye kinaweza kisikuenee. Ndio maana hata swala la kupata mke, Biblia inasema ajipatiaye mke, kwamba apataye mke apata kibali kwa nani? Kwamba apataye. Kwa swala la kupata ni la mtu. Haleluya. Ili usije ukasema ni huyu mwanamke uliye likajipatie mwenyewe. Sio ukaleta habari ya Adamu naanza kuhukumu. Unajua mimi nilikuwa niko sawa, ila huyu matoka mama huyu mwanamke kaingia kwenye maisha yangu. Mambo yameharibika. Kwa hiyo unalaumu Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna aliyeolewa au kuoa mtu kwa bahati mbaya ukishakuwa mwanaume yupo. Na kama una mawazo haya kwamba ulitokea mkosi, nikwambia hakuna mkosi, hakuna nini. Hapo ulipo ndipo penyewe. Kuna watu bilioni 7 kwenye hii dunia. Kwa nini ukrashi na huyo uliye naye? Kwa nini? Hivi hebu tupungue na tafakari, mwambie anataka kutumia akili kidogo. Kabla ya kuwa na huyo umekutana na wanawake wengi, aidha shuleni, primary, chekechea na kuna uji wengi, tunakuwa na wengi. Umekutana na vijana wengi kabla ya huyu. Haleluya. Wengine ulijua hapa itakuwa sweet, hapa haikuwa sweet. Siku ya mwisho jamaa akakata kamba wiki moja kabla ya harusi. Ukalia, ukajua sasa hapa itakuwaje. Baadaye kaja mwingine, baadaye ukajikuta huko hapo ulipo. Ni Mungu. Hii ni refresh. Kwa kuna mtu mmoja hapa alikuwa nasi. Ngeshaanza maombi baba uchwae. Alafu hakuna maombi, hakuna hawezi kutwaliwa kwa sababu wewe unakataa kujenga. Hawezi kutwaa. Haleluya. Haleluya. Jitambue.
Jua unataka. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao tayari mpo, endelea kujifunza kuhusu mwenzio, kwa sababu hauta graduate, hautahitimu kumwelewa mwenzio, hutahitimu. Hasa kina mama huwezi kumwelewa. Kila ana vitu vya msingi, kuna vingine vinaibuka tu siku kwa siku. Na wanaume na lakini wanawake ni zaidi. Bwana asifiwe sana. Endelea kujifunza kuhusu mwenzio, mjue sana. Haleluya. Kwambia utakimbiza shetani wa migogoro. Watu watashangaa, sio mbona wapigani hao? Ilikuwa haipiti siku tatu. Lazima tusikie makofi na kaishaanza kujua kwamba huyu akishakasirika huwa hapendi kujibu. Si tayari nimeepusha balaa. Jamani, si tayari mshaepusha balaa hapo. Sasa mbona mnaniangalia kama watu gani? Mshaepusha balaa. Acha ubabe wa kusikia kwenye kitchen party. Wale wengi kwenye kitchen party ndio wazishawashinda. Uongo kweli. Makungwi wengi hawana waume. Mimi nakwambia siendagi, lakini najua hiyo. Afu ndo mashughuli kumshika mtu, kumshika mmeo, sio kumshika, kumwambia yeye yuko ana mume. Ndio maana anaweza kaendesha session mpaka saa 6 usiku. Anachomeka, unajua wake za watu anachomeka kwa sababu yeye hana mtu atakayemuuliza ulikuwa wapi. Alafu wewe unaenda kuchukua hizo unaleta nyumbani, unaleta hizo style, sijui mchemshie maji sijui nini, wakati kwanza umerudi saa 6, anapendaje? Yaani ile umeleta umemwandika, maana ukimwambia uwezi, wewe unaandika kwenye karatasi unamwekea, unamwambia mwekee pale ambapo akija ataona. Sasa ukumheshimu, alafu unamletea akija pale ataona, anakichana, yaani unajua anafanyaje? Anashika, anachana mbele yako. Mwambie hata kusoma. Wewe hapo kwa. Nawaambia, nasikiliza Mungu kwanza muangalie yuko kwenye ndoa, ndoa yake ina afya. Kabla hujamsikiliza kwanza. Jamani, wababa mpo? Hata wababa mimi sina shida kwa sababu baba mpaka umlete akusikilize, yani umeshafanya kazi ya ziada. Sisi hatunaga papara. Hata mji wote ukimbie mbali, wababa huwa hatuna papara. Tunaona hata hapa. Hawana papara. Hawana wasema nendeni mkakoe nenda kanisa. Sio kwamba hataki, anataka, lakini tuko slow, tunafikiria kwanza kabla ya kuamua. Haleluya. Angalia tu mama, ndo hata kwenye maombezi na kwa mama ndo wengi, na ndo wanaangushwa na pepo wengi. Kuna wanaume wangapi? Angalia kwenye maombezi kwa wanaume wangapi wanaangushwa na pepo. Hapa penyewe tunalikuwa mapepo. Sio mwanaume hapa. Naenda sikiliza Mungu mwenyewe ana ndoa ya sita hii. Tena hii yenyewe ya kuunda kwa sote. Atakwambia mwanaume bongo, ndoa bongo. Kama wewe tukue tupote vuta siku. Ah, navuta siku. Acha kuambia wewe kavute tu siku. Ndoa bongo. Anakupa maneno, anajifanya anakushauri huko, anakuingizia mbegu ya kushindwa. Washindwe na walegee wote na kuondoka taratibu taratibu. Haleluya. Kwa pia angalia unasikiliza nani? Mjue mtu. Mjue. Haleluya. Mjue. Usiseme tumeishi miaka 40, kuishi muda mrefu. Ukiwa ni mjinga, ni mjinga hata kama una miaka 50 na unaweza kuwa ni mjinga ukiwa na miaka 15. Kwa sababu kutokujua ni kutokujua tu. Unaweza kuwa ni mzee usiyejua. Haleluya. Mjue. Hamwezi kuwa mnapigana kila siku eneo moja tu. Kwamba yaani kwa nini hutaki kubadilika? Kwa nini hutaki? Ngoja nikwambie, wewe huwezi kumbadilisha mtu. Eti unanuna tu ili ubadilike, utapasuka. Yaani wewe upone kabisa. Yaani sasa niliwapa watu wa kanisa, niliwapa bibi moja, nikamwambia ukiona amekusumbua mpeleke kwa aliye mtengeneza. Mwambie huyu hebu nirekebishie. Yeye ndio anajua anazo spare. Ukaenda kuleta mafundisho ya kwenda kule kwamba njia saba za kumgeuza. Hamna njia saba za kugeuza mtu. Hakuna. Mtu mwanaume mgeuze kwa njia saba hapo. Hakuna. Mimi nakwambia, si mlishajaribu? Kwani mnaniangalia, si mshajaribu? Zilifanya kazi. Sasa wewe mjue. Alafu mjua amua kwamba unaenda au hauendi. Na ukisema naenda, nenda sasa. Hivyo ndio ulivyomjua. Huku unaamini Mungu, kama ni wa kanisani hapo una neema Sana Mungu, ndipo mema yafanyeje? Ya kujilia. Sasa hicho kitu hiyo ni kitu ambacho mtu yote akipata mshauri. Haleluya. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana nia zao. Sema nia zao. Wasipopatana mawazo yao. Ni watu walioelewana tu ndio wanaweza wakawaza na wakakubaliana wanaowaza walioelewana. Alafu watu wanaleta vitu vya ajabu. Siku hizi kuna usiku utandawazi sijui nini. Unajua tunaishi karne ya sasa na nini? Karne ya 21 hii. Bwana asifiwe sana. Ambapo ziko pressure, iko misukumo